Guys, this is how you play the solo. Let's now go to our key. Umeshajua progression, umeshajua kila kitu, so twende tu mbio mbio sasa. Let's go very quick. Are you seeing here? Are you seeing this one? So when I was analyzing this song, I realized that the position that soloist, sijui ilikuwa Kabaseke ama ilikuwa nani, the position that soloist alitumia kucheza nayo song ilikuwa position 5. Alright, when I was analyzing, I noticed that alitumia position 5 when playing that solo, and then he combined that position 5. It's like alitumia tu caged system. Where is it? Solo inakuanga tu about caged system. Sawa, alitumia hiyo position 5 akai add na position 1 kidogo, alafu akatumia extension ya position 1. Sawa, so tutaelezana tu polepole. So step number 1, and then I'm going to teach you how to set that effect sound hivyo. Sawa, siwezi kuacha hivyo hanging. So on fret number 10, string number 3, the note is F. Okay, play that note like that, F note. On fret number 12, string number 3, again, I want you to play a G note. On fret number 13, I want you to play again string number 3, which is a kutoka G unaenda, ukitoka G unaenda A, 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 A. Ukitoka G unaenda A sharp. Ukitoka G unaenda A sharp, so that's an AB note. Fret number 13, string number 3, that's an AB note. So you have, or you have. Sawa sawa. So I want us to add a technique there, kwa sababu hiyo ni roughly to scratch, ndio? I want us to add hammer on, and then we do a slide, a hammer on, and then when the G note still ringing, we slide it to the AB note, back to the G note. Sasa hiyo technique inachezwa hivi. Cheza string number 3, 10th fret F note, and then hammer. When that note, hammer on the G, hammer on the G string, na kwanza hata ni the same tu zote. Hammer on the, when this F note still ringing, hammer on the G note, then after hammering on the G note again. So hapa ni kama vibrato ndio ina work. Vibrato is working here. Unasikia? Nguvu yote inatoka huku. That's why unasikia hiyo note bado inaendelea tu nikisonga, unaona? So then slide to the 13th fret. Let me put it this way. Then slide, and then so you have, and then fret number 8, play the third string, the E sharp, play the EB note, fret number 8, third string. So you have that. We continue, come to fret number 12, play the G string, third string, fret number 13 again, play the AB note. So you have, then from there again, So from there cheza hiyo fret number 13, AB note, third string, fret number 12. Venye tu ulianza tu ndo venye unarudi. Fret number 12, G string, G note. Sawa. Hapo uta pull off. Utacheza 13th fret, third string, AB note, alafu una pull off, una pull off, una result kwa fret number 12, third string, G note, alafu unasonga kwa F note, 10th fret, alafu unaenda kwa 8th fret, third string, EB note. So you all zote uko na, so zote uko na. We continue, tunamaliza. So tunaanza kwa fret number 12, string number 3, G note, and then cheza tena fret number 13, tap string 3, AB note. Unaweza amua slide, nakwambia una slide ya wapi, ama unaweza amua ni kuslide, ama unaweza amua ni hammer pull. Sawa, so una slide kwa fret number 15. BB note, sawa. BB note, fret number 15, that's a BB note third string. So alafu namalizia kwa fret number 13, AB note third string. So you have yani sawa, yote uko na sawa. Sijui kama bado niko na time. Next I'm showing you that one. All right. So this is what I'm showing you now. This is what I'm showing you now. All right. So this is the second last part, kwa sababu kuna ingine tena nitawaonyesha, alafu tumalizie hiyo lesson namna hiyo. Sasa, so this is what you do. This is what you do. This is what you do. So this is what you do. Again, from where you started from, ilikuwa fret number 10, third string, AB note. Ah, no, F note. Follow the procedure to new. Fret number 10, fret number 12, zote ni third string. Sasa kama hutaki kusonga sana kwa fret number 8, third string, zote tu ni third string. Hiyo note, hii note, EB note, this note ndio hii tu bado hapa kwa fret number 13, fourth string. Hapa inapatikana kwa fret number 8, inapatikana kwa fret number 8, kwa fret 8 inapatikana kwa fret 8, third string.
But kwa fret number 12 inapatikana fourth string. Fret number 13 inapatikana fourth string. Sorry. Sawa, so hapa inategemea tu na speed yako. Sawa, tumepatana. Tunasonga fret number 13 third string. Ah, sorry. Fret number 15 third string. Fret number 13 third string. So tena without explaining, sikiza tu juu vitu zinajirudia, kuna hammer on hapo. Fret number 15 tulisema hiyo ni BB note, sawa. Fret number 15 tulisema hiyo ni BB note. So nikicheza AB note fret number 13 na nataka nicheze BB note kwa fret number 15 third string, si ndio? So nashikilia hiyo fret number 13, sawa, alafu nacheza fret number 15 hivi. Nikishikilia fret number 13 nitacheza hiyo 13th note, sawa, nitacheza hiyo 13th note, alafu unaona na alafu naileta hivi, nagonga na nyundo, sawa, alafu na slide mpaka fret number 18, no, fret number 17 third string, zote tu ni third. Haya, sasa tunaingia kwa string number 2 fret number 14. So sawa, so kwa fret number 14 kwanza, before fret number 14 nitacheza fret number 13 C note, nitacheza C note alafu ni hammer on kwa fret number 14. Fret number 14 nita hammer on a D sharp note. So itakuwa yani ama sawa. And then nitaenda kwa fret number 11 second string ambayo ni BB note. Fret number 11 second string ambayo ni B note. So sawa, fret number 11, alafu chenye nimefanya hapa kwa C ndio nitarudia hapa. So nataka kucheza fret number 11 BB note and fret number 13 C note. Unaona? But nita pull off. Nitacheza alafu nita release, alafu nita result kwa fret number 13 third string AB note. So Sawa. Tumeelewana mpaka hapo? Alafu sasa rudia. Tulia. Tulia. Tena. Tulia. Sasa, so I'm going to show you the last part. Ile part ya solo sasa pale manasemanga tushaoana ding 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 tushaoana ding ding ding. Sawa, so alafu hizi lesson nitazi upload siku tofauti tofauti tofauti. So nikiupload moja leo, ingine kesho, ingine sizi upload zote pamoja. Sawa. Alright guys, so we are finishing up now. Let us go to the extension of pattern 1, which is tulianza hivi. I showed you that position like that. Simama tu hapo, si ndio? So I want you to repeat the same thing, but when you reach string number 3, AB note, fret number 13, stop there. And then bring in your third finger and play I want you to play the BB note, fret number 15, string number 3. So all right, and then I want you to play the C note. C note, so no. So, and then I want you to bring in your second finger. Okay, kwanza ni extension tuna learn, si ndio? After there, I want you to bring in your first finger and play string number 2, EB note, fret number 16. Bring in your third finger and play string number 2, fret number 18. Bring in your first finger, play string number 1, fret number 16. Bring in your third finger, play string number 1, fret number 18. Then again, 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 then, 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 then. So angalia venye natumia vidole. Kurudi unarudi hivi. Unaweza shika na hii kidole ya pili, alafu ndio unaingia, alafu ndio unasonga. Ama utumie kidole ya tatu. Umeelewa? So hiyo ndio extension ya first position AB note. Sasa so nini hapo, umeshaelewa hapo? So hivi ndio nataka ufanye. Fret number 13, string number 3. Nataka ukishacheza kidole ya tatu weka kwa fret number 15, string 3. So Gonga, alafu slide, legato slide. So fanya. Tuko pamoja. Are we together? Bring in your second finger and play the EB note, string number 2, fret number 16. So you have that's a lick. Hiyo inakuanga lick. Kwa sisi watu tumebobea kwa scales, kwa pentatonic, hiyo inaitwanga lick. Unaweza cheza solo mingi ukitumia just the same thing. So tuko hapo, si ndio? Chukua kidole chako kidogo, unataka ucheze fret number 18, string number 2, namna hii. Before ucheze hiyo fret number 18, so umeshafanya. Tena nataka uchukue hii kidole, unaona hii kidole hiyo note imeshika ya C. Nataka uicheze tena alafu ucheze. Kwanza cheza, sitaki kwa confuse. Kwanza cheza fret number 18, string number 2. Alafu string number 2 tu bado, hiyo kidole ya pili bakisha hapo, cheza hiyo string number 2. So you have hammer, hammer on. Hiyo ndio original note. So aya, sasa leta kidole yako ya tatu, hiyo note ya C, 15th, 17th fret. Cheza string number 2, 16th fret. So you have hammer on. Ukitaka hiyo hammer on itokee, cheza hii BB note, fret number 15, cheza BB note, string number 3, alafu ikiring malizia na string number 2, fret number 16, EB note. So alafu uta sound hivi. Thank you for watching, guys. See you in the next tutorial. Bye bye. Alright guys, so we are finishing up now. Let us go to the extension of pattern 1, which is, tulianza hivi. I showed you that position like that. Simama tu hapo, si ndio? So I want you to repeat the same thing, but when you reach string number 3, AB note, fret number 13, stop there. And then bring in your third finger and play I want you to play the BB note, fret number 15, string number 3. So all right, and then I want you to play the C note. C note, so no. Sawa. And then I want you to bring in your second finger. Okay, kwanza ni extension tuna learn, si ndio? After there, I want you to bring in your first finger and play string number 2, EB note, fret number 16. Bring in your third finger and play string number 2, fret number 18. Bring in your first finger, play string number 1, fret number 16. Bring in your third finger, play string number 1, fret number 18. Then again, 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 then, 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 then. So angalia venye natumia vidole. Kurudi unarudi hivi. Unaweza shika na hii kidole ya pili, alafu ndio unaingia, alafu ndio unasonga. Ama utumie kidole ya tatu. Umeelewa? So hiyo ndio extension ya first position AB note. Sasa so nini hapo, umeshaelewa hapo? So hivi ndio nataka ufanye. Fret number 13, string number 3. Nataka ukishacheza kidole ya tatu weka kwa fret number 15, string 3. So gonga, alafu slide, legato slide. So fanya. Tuko pamoja. Are we together? Bring in your second finger and play the EB note, string number 2, fret number 16. So you have that's a lick. Hiyo inakuanga lick. Kwa sisi watu tumebobea kwa scales, kwa pentatonic, hiyo inaitwanga lick. Unaweza cheza solo mingi ukitumia just the same thing. So tuko hapo, si ndio? Chukua kidole chako kidogo, unataka ucheze fret number 18, string number 2, namna hii. Before ucheze hiyo fret number 18, so umeshafanya. Tena nataka uchukue hii kidole, unaona hii kidole, hiyo note imeshika ya C. Nataka uicheze tena alafu ucheze. Kwanza cheza, sitaki kwa confuse. Kwanza cheza fret number 18, string number 2. Alafu string number 2 tu bado, hiyo kidole ya pili bakisha hapo, cheza hiyo string number 2. So you have hammer, hammer on. Hiyo ndio original note. So aya, sasa leta kidole yako ya tatu, hiyo note ya C, 15th, 17th fret. Cheza string number 2, 16th fret. So you have hammer on. Ukitaka hiyo hammer on itokee, cheza hii BB note, fret number 15, cheza BB note, string number 3, alafu ikiring malizia na string number 2, fret number 16, EB note. So alafu uta sound hivi. Thank you for watching, guys. See you in the next tutorial. Bye bye.
Yeah. I step into this day with confidence. I'm making choices.